Verse 7, the Bible says,
Mstari wa 7 Biblia inasema,
God sent me here
Mungu alinituma hapa
so that I can save your lives.
ili nikaokoe maisha yenu.
Listen to me.
Sikilize.
God is addressing a household thing here.
Mungu anazungumza mambo ya nyumba mahali hapa.
Chapter 50, I think it's verse 20. Nasema, you meant evil,
Mlikusudia mabaya,
but the Lord meant it for good.
lakini Mungu alikusudia mema.
There are two things here.
Kuna mambo mawili hapa.
Oh God,
E Mungu,
I'm sorry.
ninaomba radhi.
It took me time
Ilinichukua muda kugundua haya, lakini nakushukuru
to realize this. But I thank you that you have preserved me,
kwamba umenihifadhi,
that I could not react on my brethren.
kwamba singelipiza kisasi kwa ndugu zangu, singewapigana nao,
I could not fight them. I could not seek for the alternatives to bewitch them
singetafuta mbadala wa kuendea kwa uchawi kwa yale ambayo walinitendea.
as per what they did to me. But now, because I have known it,
Lakini kwa sababu nimejua, anasema
he says in verse 7, he sent me here so that I can save your lives.
mstari wa 7, alinituma hapa ili nikayaokoe maisha yenu.
When God saves you,
Mungu anapokuokoa
he turns you into a well
anakufanya wewe kuwa kisima
from which your very people can drink.
kwa wale watu wako wa karibu, watakunywa ndani maji.
I have been to Butere recently
Nimekuwa Butere hivi juzi
in our villages,
kwa kijiji chetu,
and I sympathized with the homes.
na nikahurumia nyumbani kule watu wengi,
The homes we admired.
maboma tuliyoyatamani,
The homes where we saw children being taken to school by their parents.
maboma tuliona watoto wakipelekwa shuleni na wazazi wao.
Every early morning and the evening, you see cars passing our gate,
Asubuhi, jioni unaona magari yakipita kwa geti zetu,
taking children to school and bringing them back home.
peleka watoto shuleni na kuwarejesha nyumbani.
We admired them. We admired those homes where they could cook chapati almost every day.
Tulitamani hayo maboma ambapo angepika chapati kila siku.
And you could hear a child shouting in the compound,
Ungesikia mtoto akipiga sauti kwa compound kwamba anaongea na mama yake,
arguing with the mother. Come on, mommy, today you people have prepared chapati and rice and stew.
mama, leo umetengeneza chapati na wali na supu.
I'm not taking that.
Sili hiyo,
Come on, me, I'm taking spaghetti.
mimi nakula spaghetti.
And you wonder, what is spaghetti?
Unashindwa spaghetti ni nini?
In other words, they were homes we knew they would be glorious ever.
Kwa njia nyingine, yalikuwa maboma ambayo tulijua kwamba zitakuwa na utukufu milele.
Their fathers were great teachers.
Mababa zao walikuwa walimu wa ajabu, walikuwa na mali
They had resources you could admire in this life.
ungetamani maishani.
But today, I've been in those homes.
Lakini hivi leo nimekuwa katika hizo familia, yale wale wazazi
The very parents are giving me the phone numbers of the children we admired,
wananipatia nambari ya wale watoto tulitamani
who are elderly than us.
ambao ni wakubwa kwetu, wanasema, Apostle,
And they are saying, Apostle, please reach out to your cousin.
tafadhali fikia mabinamu zako, ongea nao, nena nao, nina wasiwasi
Reach out to your brother. Please speak to him. I'm worried of what may befall him tomorrow if he continues like this.
kile ambacho kinaweza mfikia kesho kama anaendelea hivyo.
Someone, you have a degree, but you are being consumed with Simpa and Empire in Sabatia Butere.
Mtu ambaye ako na cheti degree, lakini unaendelea kunywa pombe kule Sabatia,
Poisonous pompe from Uganda.
chang'aa kutoka kule Uganda.
My goodness.
Jambo la ajabu.
Listen to me.
Sikize,
I know for home we feared.
ninajua ile boma ambayo tuliogopa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another home, first of all, we admired.
Boma ambalo tulitamani.
Almost in every home, there is a mad person.
Kila boma kuna mtu wazimu, kina wazimu.
Mad person. In another an uncle of mine,
Kuna mjomba wangu mwingine,
the glorious son was taken away
yule kijana ambaye alikuwa na utukufu alikufa kwa mambo ya ajabu tu,
mysteriously. They can't explain how he died.
haielezeki vile alikufa.
And some, three of them, are mad.
Na wengine watatu wao, wengine ni wazimu.
Now the people who are being left behind
Watu ambao wamebakishwa nyuma
they are people who cannot support anywhere in the family.
ni watu ambao hawezi saidia chochote familiani.
Listen to me.
Isikilize wapendwa,
If it was a common death, it could take anybody.
kama ingekuwa kifo cha kawaida ingechukua mtu yeyote,
But where only glorious people are being taken,
lakini mahali ambapo watu wa utukufu wanachukuliwa
you must raise an alarm.
lazima uinue king'ora.
And I went in another one.
Nikaenda kwa boma jingine,
The young ladies we admire, all of them are back home.
binti ambao tulitamani wote wamerejea nyumbani, na nikaomba kwa boma jingine ambao tuliogopa kwa sababu walikuwa wachawi.
And I prayed over a certain home that we feared because they were into witchcraft. I prayed and I said, God, yes, I know they are witches.
Nikaomba nikasema, Mungu, ninajua ni wachawi.
I lift my hand of priesthood in this home.
Nainua mkono wa ukuhani kwa boma hili, nikataja jina ya huyo mama, nikasema, Mungu, amani na iwe,
I mentioned that mama's name. And I said, God, peace be still. Let there be a remnant.
wacha tukawe na mabaki.
Someone who will testify of the Lord's doing.
Mtu ambaye atanena yale ambayo Mungu ametenda, hatuwezi tukamalizwa.
We cannot be consumed. They targeted my elder brother.
Walitafuta ndugu yangu mkubwa, na nikagundua
And I noticed it. And I stepped in as a tree of life.
na nikaingia ndani.
Today is preserved of God.
Leo amehifadhiwa na Mungu.
Others are dying, but he's there, is doing well.
Wengine wanakufa, yeye anaendelea vyema.
God has restored him.
Mungu amemrejesha.
I repeat it again.
Ninarudia tena,
When God does us well, we must do our families well.
kama Mungu anatutendea mema, lazima atendee familia zetu vema.
I came to my hometown, a town that was growing so fast
Nilikuja katika boma letu la nyumbani, kijiji ambacho kilikuwa kinakuwa haraka na nyumba nzuri.
with beautiful structures. Today there is nothing new because young minds in Butere, they are being consumed by Simba and Empire.
Leo hakuna kitu kizuri, kwa sababu vijana wale ambao wana mawazo madogo wanamalizwa na pombe na vitu vingine.
A guy has a bachelor degree in some stuffs,
Jamaa ana degree ajabu,
but he doesn't remember the last time he changed an underwear.
lakini hawezi kumbuka siku gani alibadilisha chupi.
He's walking with the trouser down there.
Suruali imesongeshwa chini.
He is jobless.
Hana kazi, ako na mfinyo wa mawazo, hana bibi.
He is depressed. He has no wife. Come on, our homes must come back in place.
Maboma yetu lazima yarejeshwe.
I repeat it again.
Narudia tena, ninaongea kuhusu Butere.
I'm doing it for Butere. I don't know what you are doing it for.
Sijui unafanyia wapi.
We are praying for our families.
Tunaombea familia zetu.
We want to pray for our families before we finish.
Waombea familia zetu kabla tumalize.
This household enmity must die.
Hii mambo ya kuwa na adui lazima ife.
We were born investors.
Tulizaliwa watu wa kuwekeza.
Butere, we were doing savings.
Tulikuwa tunaweka tunawekeza.
We had good schools.
Tulikuwa na shule nzuri.
We had bright minds.
Tulikuwa na watu wenye akili nzuri.
Even churches are fractured.
Hata makanisa yameharibiwa.
Come on, Butere.
Butere,
Hear thee the voice of God.
sikiza sauti ya Bwana.
Arise and shine.
Inuka na uangaze.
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 Butere, arise and shine.
Butere, inuka na uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Pompe shall not rule over you.
Pombe haitakuwa juu yenu.
Simba and Ember shall not rule over you.
Uchongo hautakuwa juu yenu.
42 brothers must die.
42 brothers lazima wafe.
Msumbiji must die.
Msumbiji lazima wafe.
Those who are seeking to destroy you, let them eat their own flesh.
Wale ambao wanaotafuta kuwamaliza, wacha wakale nyama yao wenyewe.
Let them drink their own blood.
Wacha wakanywe damu yao.
Release our children.
Achilia watoto wetu.
Release our marriages.
Achilia ndoa zetu.
Release our families.
Achilia familia zetu.
Release our savings.
Achilia wawekezaji wetu.
Release our jobs.
Achilia kazi.
Yule Balaamu yeyote ambaye amelipwa kuja kulaani ardhi yangu, kulaani familia yangu, kulaani ndoa yangu, Baba, katika jina la Yesu, ninainua mishale ya aibu, inamwaibisha sasa.
Yes. Yes. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Inua sasa mishale ya namwaibisha sasa katika jina la Yesu.
Ninainua mikuki ya vita, inaharibu mwili na nyama zake mwenyewe.
Inua mishale.
Achilia Butere sasa. Hatutapoteza watoto wadogo, hatutapoteza bright minds. Tunaachiwa walevi, tunaachiwa waganga, tunaachiwa kazi za ajabu ambazo ni house girls peke yake. Leo tunakataa katika jina la Yesu. Chochote ambacho tumekifanyia kazi, we claim it back, we claim it back, we claim it back. Baba, katika ulimwengu wa kiroho ninazama tena kuchimbua visima vya maji ya wema na fadhili za Mungu ambazo mababu zetu walichimba kwa hofu ya Bwana, ambazo Mkobore alichimba na watalichimba, Maloba alichimba, Anguba alichimba, Maenda alichimba, Mayabokoze. Chimbua visima, visima vya wema, visima vya utulivu kwa ndoa, visima Vya maisha marefu, visima vya kuchukumika, visima vya maisha marefu, visima vya mashamba yanayozalisha, visima vya kujenga, kuimarishana. Baba, fungua Butere, fungua Sabatia, achilia kanisa lako, lipe uhuru sasa. Yule mwanamke mwovu anayesimamia hiyo anga, ambaye anakaa katika malango ya mji wa Butere, ninamuhamisha sasa, namuhamisha sasa, namuhamisha sasa, namuhamisha sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaamrisha investors, ninaamrisha investors kutoka ulimwengu kote waingie Butere, waimarishe Butere.
Jesus.
Wale ambao wanatafuta kunywa damu yetu, Baba, kwa jina la Yesu, wakunywe ya watoto wao, sio ya watoto wetu. Hatuwezi kusomesha watoto wakafa vifo vya mapema. Hatuwezi somesha watoto wakakataa kuoa. Hatuwezi kusomesha watoto wakakataa kuoleka. Hatuwezi kusomesha watoto wakaharibiwa na Simba na empire. Mtu yeyote ambaye ni supplier wa hiyo pombe ya sumu katika mji wa Butere, Baba, kwa jina la Yesu, natamka mauti ya mapema juu ya maisha yake. Natamka mauti ya mapema. Ondoka kwa mji wa Mungu, ondoka kwa mji wa Bwana, ondoka kwa mji wa Bwana. Kanisa litawale. 42 brothers waishe. Claim restoration. Kuna vitu huwezi kufanya peke yako. Shika mkono wa jirani yako. Huo mkono umemshika, samehe. Ni ndugu yako, ni dada yako, msamehe kwa jina la Yesu. Taja majina ya nyumbani wakati umeshika huo mkono. Mama, uliniroga, uliharibu maisha yangu, uliongea maneno machungu juu ya maisha yangu, ninakuachilia, ninakuachilia. Maandiko yanasema Yusufu akalia kilio cha ibada. Kilio cha pili kikawa kilio cha msamaha. Akawasamehe ndugu zake, akaubusu mkono wa ndugu yake mdogo kwa jina la Benjamini, ishara ya kwamba reconciliation has taken place. E Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu na litukuke jina lako. Napoushika mkono wa huyu ndugu katika anga ya kiroho, ninaashiria msamaha juu ya nyumba ya Nawate, nyumba ya Nawate, nyumba ya Nguba, nyumba ya Maloba, nyumba ya Mkobore, nyumba ya Buko. Naachilia msamaha juu ya hizi nyumba. Tusameheane, turegeshe umoja, turegeshe mapendo yako, turegeshe kunawiri, turegeshe kufaulu. Baba, tulisoma, we were meant to study, we were meant to be professors, we were meant to be engineers and not drunkards. We were meant to develop and not to underscore. We were meant to revive. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kilifungamisha nyumba yangu na kikaachilia sasa, ewe Balaamu, mtumishi mfisadi, juu ya nyumba yangu, umelipa uturoge, umelipa utulaani, katika jina la Yesu ninakukemea. Achilia boma hili. Wasichana wa boma hili, pokeeni ndoa. Wasichana wa boma hili, pokeeni ndoa. Wanaume wa boma hili, pokeeni kazi. Baba, kwa jina la Yesu, kusipatikane na yeyote atakayepotea ndani mwa hiki kizazi. Nikiwa niko hai, nikiwa niko hai, Amukobole mtaishi, Maloba mtaishi, Ankuba mtaishi, Abuko mtaishi, na wate mtaishi, Abuko mtaishi kwa jina la Yesu. Yes.
Baba, ninasongea Baba, chini ya miguu yako. Ninasongea Baba, ninasongea Baba, chini ya miguu yako. Baba, ninasongea, Baba, ninasongea. Oh. Ninasongea, ninasongea, inafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa chini. Ninafunguliwa Baba. Watu wanafunguliwa, maboma yanafunguliwa, huduma zinafunguliwa, nyumba zinapona, watu wanasaidiwa, watu wanafunguliwa. Yesu wewe. Pastors, go and pray for them there. Go and pray for them. Go and pray for them. Go pray for people. Go pray for people. Ninafunguliwa leo. No. Nafunguliwa. Pray, pray for them. Pray for them there. Pray for them. While they're there, pray for them. Yeah, ninaendelea Mungu wangu. Maboma yanafunguliwa, nyumba zinawekwa huru, mafuta ya Roho Mtakatifu yanaharibu kila aina ya ngome. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanavunja kila nira. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanateketeza kila misingi ya giza. Watu wanawekwa huru, watu wanasaidiwa, watu wanaimarishwa na Mungu. Neema ya Mungu inafanya kazi, mwamko mpya unafanya kazi katika jina la Yesu. Neema ina chini ya miguu yako. Fungua familia. Baba, ninafunguliwa Yesu. Nafunguliwa chini ya miguu yako. I just want strong ladies. Baba, ninafunguliwa Yesu we. Somebody pray. Fungua familia yako. Fungua familia yako katika jina la Yesu. Somebody deliver your house. Yesu, wewe ni mwaminifu wewe. Katika jina la Yesu. Yes, in the name of Jesus. Yes. A new face of the anointing. Hakuwezi kukaendelea hivi. Lazima majira ya utakaso yakafike. Lazima majira ya heri ya Bwana ikafike. Yakobo, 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 ninakualika katika mwamko mpya. Yakobo, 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 ninafungua upeo mpya kwa ajili ya maisha yako. Yakobo, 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 hakuwezi kukaendelea hivi. Una jina la utukufu lakini unaishi kupoteza. Una jina la utukufu. Yes. Yes.
Mimi nafunguliwa.
Yes.
Yesu, niko chini. Yes, Lord.
Mungu wa Abrahamu Na Yakobo, wewe ni Mungu wa familia. Ikaupendeza moyo wako ya kwamba Yakobo hatamaliza hivyo. Ikaupendeza moyo wako ya kwamba Yakobo asimalize vibaya. Ikaupendeza moyo wako to initiate your own process, and by the process, and though it was painful, you brought him to the place of satisfaction, and you said, the hour of grace has come, the time of restoration has come, the time of recovery and repairs of every man of punctures has come in the name of Jesus. Sasa ninafufua, ninafufua, ninafufua utukufu wa jina lako, ninafufua utukufu wa familia hii, ninafufua utukufu wa nyumba hii, ninafufua utukufu wa ndoa hii, utukufu wa familia hii, wa uzao wa tumbo hili. Pokea urejesho sasa, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Transmission is taking place. Transmission is taking place. Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa familia, hakuwezi kukaendelea hivi. Ninakutawaza sasa, ongoza, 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 panguza machozi, rehemu, waonee huruma, takasa tena, uisha upya, mwanzo mwingine, urejesho kwa jina la Yesu. Hivyo basi katika maisha haya Baba, na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ninavunja ngome zote za giza zinazotokana na msingi wa familia hii juu ya maisha haya katika jina la Yesu. Be destroyed. Ewe Balaamu ambaye umeitwa na ukalipwa kulaani nyumba hii, ninakuondoa, navunja laana zako, navunja laana zako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Vunja sasa laana zako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Choma sasa the fibroids thereby, the ulcers thereby. Choma sasa, choma sasa, choma sasa, choma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Choma, choma, choma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Choma in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Receive your deliverance, for the Lord has done you well. You are faithful. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, lay your hand on her. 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 Just lay your hand on her. Yes, yes, lay your hand on her. Lay your hand on her. Thank you, Holy Spirit. You are faithful. You are faithful. Mungu wa familia.
Tena Yesu, tena Yesu, tena Yesu. Aya ya tena Bwana. Baba shuka ukati.
Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa familia. Wewe hutupatia watoto kama faida ya uzee wetu. Wewe hutupatia watoto kama ishara ya kwamba we are fruitful. Wewe hutupatia watoto ishara ya kwamba you have blessed our marriages. Now tonight unatupatia watoto kwa sababu ya inheritance. Tonight, oh God, na kutawaza juu ya maisha huu mwanadada kama Mungu wa familia. Thank you for the process. Painful, but you preserved her. Rejected, but you preserved her. I just thank you that the air she breathes, it is your air. Otherwise, they could have taken it away. I thank you, God, because you never allowed them to touch her gift. Now tonight, somebody anoint. Tonight, tonight, in the name of Jesus, I release the anointing of the Holy Spirit upon this gift. Upon this gift.
I release the anointing of the Holy Spirit, the anointing covenant for prayer. Yes, upon this gift. Revive this anointing. Yes, revive this gift. Revive this gift. And by this gift, let there be an exploration. Tonight, I break every manner of curses by the Balaam hired against your family in the name of Jesus. And I approve the hand of God over the face of your life. As you leave this place, let it be known by the heavens and the earth that it is God with the responsibility to order the steps of your feet. Lord God Almighty, I speak healing on every collateral that is caused as a result of the painful experiences collected in the process of making. But to this hour of grace, restoration. Thank you, Lord. Welcome again, my daughter, into the newness of life. For the Lord has done you well. God bless you. Somebody in that moment of prayer, take your sacrifice with you. Take your giving with you. Your offerings, your tithes with you. Take it with you. Speak these words and you say, God, thank you. It blessed your heart to gather me among other brethren on the mountain of the Lord. Mzee Isike, come over. Lay your hand in my hand. Pastors, come behind him. Lay your hands on him. Your wife is struggling with anxiety. Saizi anakaa moyo unaruka kwa kifua, anaanguka, anashindwa. And she's not sick. She's not stressed of anything. Ni moyo tunashtuka kwa kifua, anashindwa. I'm praying for her as I connect with you right now. But immediately you reach your house, call her. Achukue maji kwa glass. You are her prophet right now. I'm ordaining you. After I speak these words over you, you will call her, weke maji kwa glass. Angekuwa hapo ungemwekelea mkono, lakini kwa sababu ako mbali, use that as a point of contact. Aweke maji kwa glass. I'm not going to call her. And then you bless that water. Na umwambie akunywe yote. And it is well. Thank you, Father, for this old man. You have healed him and restored him. You have worked on his heart and elevated him as a worshiper on the mountain of the Lord. Now tonight, Father, in agreement with your servants, in the presence of many witnesses of the gospel of grace on this mountain of the Lord, I speak life and spirit upon his mouth. I ordain him as a priest over his house. I speak life and spirit over the words on his mouth as he shall speak over that water. Let it receive life. Let it receive healing. Let it carry the spirit as she drinks of it. Yes, it will malfunction every manner of evil growths around that heart. It will work against or counter every manner of heart attacks, na itafunga milango yoyote ambayo shetani anakusudia kutumia kuingia katika maisha haya. Hivyo basi, katika jina la Yesu nakushukuru mapema wewe Mungu wa familia juu ya nyumba hii. Naiona nyumba ambayo imekwama kwa lindo. E Baba, fanikisha, fungua mlango, fungua mlango, nyumba hii malizike, fungua mlango, watoto wa join colleges, fungua mlango, Kwa ajili ya upenyo, fungua mlango kwa ajili ya wimbo wa furaha. Ninashuhudia tena mapema kwa niaba yake na kusema, Baba, satisfy me, O God. Satisfy me, O God. Satisfy me, O God. Thank you, God. Receive your miracle in Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you. Come over this side. This family, come over. All this family, come over here. Even the children, if they are in, come over, come over. So get something to kneel on. Get something to kneel on. Stand behind him. Stand behind him. You will not kneel. He's kneeling. Somebody get something to kneel on. Something to kneel on. You Bwana,
Bwana
you Bwana asifiwe.
amefufuka kifo, yu Bwana,
Na kila ulimi,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
yu Bwana, yu Bwana,
yu Bwana
asifiwe.
amefufuka kifo, yu Bwana,
Na kila ulimi,
na kila ulimi ukiri kwamba
lay your hands on him and bless him.
ndiye Bwana.
Yeah, you Bwana, you Bwana, oh, asifiwe.
Amefufuka kifo, yu Bwana,
Pastor, hallelujah.
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Pray. Somebody in the house of God. Hallelujah, hallelujah.
Lusafisha
Na nguvu za shetani.
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu,
Yeah, Baba, Baba. Oh.
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Hallelujah.
Asifiwe Mwokozi.
Thank you, Heavenly Father, for this gentleman in your house. Be thou glorified for what you do to the children of men when you get pleased with them. I call his family over to lay their hands on him, because you are a God of families. And number two, all of these family members, you have glorified them on this altar. And their king has come that he may drink of the same well. Baba, katika jina la Yesu, ufundishaye mikono ya watoto wa watu jinsi ya kufanya faida. Yes, fundisha hii using your own methodology and the manner of positioning. I release him from this altar with a priestly grace.
Go and make it work. Let there be an opportunity for you. Yes, yes, the doors are opening. The doors are opening. And the glory of God is shining. You are recovering again. Restoration is assured, for the Lord is pleased with you. May you serve the Lord with your resources, for the Lord has ushered you into the newness of life. God bless you. Go in peace. Go in peace. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Asante Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya sadaka hizi, jina lako litukuzwe. Zingine Baba zimepatwa kwa machungu, zingine wengine wamefanya kazi za jasho, wengine wameumizwa Bwana, lakini wakaona ni vyema wa kuabudu pamoja na matoleo yao. Jina lako litukuzwe for what you are able to do in them and through them. Let your word concerning giving follow this family, follow their children, follow the nature of the work they do, and each one of them be ye glorified, because we can't end like this when God is involved. Juma hili fanya faida, juma ili pata opportunity, katika juma ili ufungukiwe mlango, juma ili hautaona magonjwa, hautaona dhiki, hautatumiwa vibaya, hautahukumiwa. Jina la Bwana litukuke juu ya maisha yako katika juma ili utamanike, uheshimike, na wema na fadhili za Bwana zikayafate maisha yako, because this grace that you have acquired on this altar and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall be with us all now, tomorrow, this week, and forevermore. Amen. God bless you.